Lakini wajibu ala almar'a an tabhatha an sifatihim, ni wajibu kwa mwanamke kutafuta sifa za hao wema. Sifa za watu wema ziko namna gani? Hatta takuna minhu, mpaka apate kuwa pamoja nao na awe ni katika hao wema. Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati An-Nisa katika aya 34 akasema, fasalihatu, hivyo wanawake waliowema, qanitatun, ni wale wanawake wenye kumcha Allah tabaraka wa taala na kuwatii waume zao, hafidhatun lilghaibi, wanawake wenye kujihifadhi pale waume zao wanapokuwa wako mbali nao, bima hafidha Allah, kwa namna walivyohifadhiwa na Allahu tabaraka wa taala. Ameeleza al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya aya hii akasema, fasalihatu, neno as-salihatu ambalo limetumika katika aya na pia limetumika katika hadithi, almustaqimatu ala shar'i Allah, ni wale wanawake waliokuwa na msimamo juu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala. Minhunna, miongoni mwa hao wanawake, muti'atu lillahi ta'ala wa liazwajihinna, wakawa ni wanawake wenye kumtii Allah tabaraka wa taala na ni wanawake wenye kuwatii waume zao, bima tuminna alayhi bihifdhi llahi wa tawfiqihi, kwa namna walivyoneemeshwa na Allah tabaraka wa taala na kwa neema alizowapa na kwa hifadhi aliyowapa Allah tabaraka wa taala na tawfiq aliyowajalia. Kwa hivyo mwanamke asaliha, mwanamke mwema ni yule mwanamke mwenye msimamo katika dini yake, katika utekelezaji wa sheria za dini yake, mwenye kumtii Mola wake Allah tabaraka wa taala na kwenye kumtii mumewe. Huyo akawa ni almar'atu as-saliha, ni mwanamke aliyekuwa mwema. Falmar'atu as-saliha, twajifunza pia kuelewa kwa mujibu wa aya na hadithi hii kwamba mwanamke mwema hiya dhatu din, ni yule mwanamke mwenye dini. Mwanamke mwenye dini ni mwanamke gani? Sahibatu taqwa, mwanamke mwenye kumwogopa Mola wake Allahu tabaraka wa taala. Akiambiwa Allah amekataza, basi yuko tayari pale pale kuliacha jambo pasina kuangalia watu wala kuiangalia nafsi yake. Akiambiwa Allah ameamrisha, basi pale pale atatekeleza pasina kuangalia watu wala kuangalia matakwa ya nafsi yake. Sahibatu taqwa tuhafidhu ala ma aujabahu Allahu alaiha, anahifadhi na kudumu katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwajibishia huyo mwanamke. Watajtanibu nawahihi, na anakuwa ni mwanamke mwenye kujiweka mbali na yale yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Mwanamke huyo, mwanamke mwema mwenye dini anayemwogopa Allah. Kuna baadhi ya watu wanajua mwanamke mwenye dini ni yule aliyesoma mpaka thanawi, aliyesoma mpaka jamia, aliyesoma mpaka kafika marhala fulani katika marahili za ilmu. Lakini mwanamke mwenye dini ni yule mwanamke ambaye anamuogopa Allah tabaraka wa taala, anahifadhi yale yaliyowajibishiwa na Allah akadumu nayo. Anaweza kuwa na uwezo mdogo wa kielimu, lakini anapofikishiwa kwamba jambo hili ni haramu, mara moja analiacha. Jambo hili ni halali, mara moja analifanya. Jambo hili linamchukiza Allah, mara moja anaacha. Jambo hili lampendeza Allah, mara moja analifanya. Akawa huyu mwanamke ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, ameitanguliza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala Na taa ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika daraja ya kwanza, kisha ikaja daraja ya pili, taa ya mume wake. Huyu ndiye mwanamke mwema, na mwanamke huyu ndiyo anaitwa mwanamke mwenye dini. Wa hiya khairu mataa dunya, na huyu ndiye mwanamke aliye bora katika starehe zote za dunia. Katika starehe za dunia hakuna starehe iliyokuwa bora kama mwanamke mwema. Kama jaa fi hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, dunia inapendeza, dunia ni nzuri. Wa khairu mata'i dunya, na bora ya starehe za dunia, bora ya vitu vinavyopendeza katika dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Mwanamke ndiyo pambo bora zaidi katika mapambo ya dunia. Mwanamke ndiyo starehe bora zaidi katika starehe za dunia, lakini si mwanamke yoyote. Utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka qaidi ya ubora na utukufu na uzuri wa mwanamke kuwa ni ule wema wake wa kumwogopa Mola wake, na mtume wake akamtii, na mumewe pia akamtii. Huyu ndiye mwanamke aliyekuwa bora, na hadithi ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Fasalu Allah azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yusliha nisaa al-muslimat wa an yaj'alahunna min as-salihati innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na fadhila zake na ihsani yake na kwa majina yake matukufu na sifa zake zilizokuwa tukufu, awarekebishe wanawake wa Kiislamu na awajalie ni katika wanawake bora kama alivyoeleza Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye Allah tabaraka wa taala ni muweza juu ya hilo. Baba anahitajia binti mwema atakayekuwa akimwamrisha anamsikiliza, akimwadabisha anaadabika. Kaka anahitajia dada aliyekuwa mwema ambaye atamsikiliza na kumuelewa na kumheshimu na kuwa na adabu. Hata kama wazazi watakufa, atamuweka kaka yake katika daraja ya wazazi wake. Mume anahitajia mwanamke mwema, msikivu, mtiifu, mwenye kujua haki za mume wake na adabu mbele ya mume wake. Lakini wazazi pia wanahitajia mwanamke mtoto mwema ambaye watamlea vizuri, watapata furaha na amani kwa kuwa na binti huyo ambaye atawasikiliza wazazi na atakuwa na heshima na wazazi.